Kususa kwa demokrasia pana, kwa haki pana, ni haki ya mbunge. Ukisusia kwa haki sawa kabisa. Na kususia sio kwa siku zote, unasusia tu ili kuonyesha hisia kwamba ili ukubaliani nalo na unataka uchotaka ujumbe ufike kwamba ili hapana. Mimi simchagui mbunge wangu aende kwenye kundi fulani. Mimi mbunge wangu nataka uniwakilishe, mawazo yangu yapeleke pale. Sijakuchagua unapojinadi, hujinadi kwamba ukinichagua mimi nitakuwa kundi fulani. Kwa hiyo mimi nakupima na kutathimini wewe kama mbunge wangu. Sitathimini chama chako, sitathimini ushirika wako, huyo Ukawa, iwe Chama cha Mapinduzi. Mimi nakuangalia wewe unaniwakilishaje. Kwa mfano, wabunge wetu baadhi ya wabunge wa kambi ya upinzani wamesusia. Au ukiangalia kususia kwao, muktadha mzima wa kususia ni pale ambapo baadhi ya wabunge waliwajibishwa, ni pale ambapo wengine walileta hoja bungeni isiyokuwa ya dharura, ijadiliwe kidharura. Kufukuzwa kwa wanafunzi UDOM imetokea mara nyingi, wanafunzi wamefukuzwa. Niliwahi kuwa hapa tukafukuzwa mwaka 93 nakumbuka, mwaka mzima tumefukuzwa. Haikuwa dharura ya kupelekwa bungeni. Vyuo vina taratibu zake, vyuo vina mamlaka ya utawala na uongozi. Wakishauriana wakaona mazingira hayo wakafanya maamuzi. Maamuzi hayo kwa nini huyahoji kama jambo la dharura? Sasa ile la wabunge kususia, kwa kweli wanatunyima nafasi ya uwakilishi, hawatutendei wa haki wananchi tuliowachagua watuwakilishe bungeni, hawaitendei haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawautendei haki uheshimiwa wao. Lazima waonyeshe kwa kauli na vitendo vyao ukomavu wao wa kuwatumikia umma. Mimi ningefurahi kana kwamba una tatizo, una dosari, uridhiki na hiki. Nchi yetu ina mifumo mingi ya kupata suluhu ya mambo hayo.